Wiki moja iliyopita kuna kongamano na semina ilifanyika hapa mkoani Mbeya, kongamano ambalo na semina ambayo BAKWATA mkoa hatukuwa na taarifa yoyote. Hatukuwa na taarifa ya simu wala taarifa ya maandishi. Nalo nimeona nilisemea hapa kukanusha uvumi kwamba BAKWATA ilialikwa lakini haikutaka kushiriki. Ofisi yangu nilipomuuliza katibu, hakuwahi kupigiwa simu wala hakuwahi kuletewa barua yoyote. Lakini viongozi hapa Mbeya mjini wa taasisi mbalimbali za Kiislamu waliliandaa wao, lakini kwa masikitiko makubwa ikaonekana BAKWATA haijashiriki, na ikaonekana bila sababu zozote kwa nini hawajashiriki. Si kweli. Nitaendelea kusema kwamba tatizo la viongozi wa dini ya Kiislamu hapa Mbeya ni wanafiki, waongo, wachonganishi wakubwa, hawamuogopi Mungu, ni wazushi, wanazusha mambo huku wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kidini. BAKWATA haikupata taarifa yoyote kwa simu wala kwa maandishi. Limeandaliwa na baadhi ya mashehe hapa Mbeya, huku wakinadi ni swala la umoja na mshikamano. Sasa BAKWATA wakawa wanajiuliza ni umoja upi na mshikamano upi ndani ya Uislamu ikiwa BAKWATA Waislamu wenzao hawana taarifa. Wakafanya waliofanya na alhamdulillah wakafanikiwa walivyofanikiwa, na wakijinasibu kwa elimu zao na umaarufu wao kwamba ilikuwa ni kongamano na semina iliyofanikiwa sana ya kuweka umoja na mshikamano mkoani Mbeya, na kwamba wamefanikiwa sana katika hilo. Unabaki na kushangaa kwamba ni umoja upi wakati BAKWATA wametengwa? Ni umoja upi uliokuwa ukielezewa pale mbele ya viongozi hata wa kiserikali? Upi? Na viongozi wa dini na hasa mashehe lazima wawe wa kweli, kwa sababu wao ndio warithi wa mtume wetu Muhammad. Sasa unapata tabu huo usomi na huo umaarufu, na ndani yake ajenda kubwa ni umoja na mshikamano, na BAKWATA mkoa wa Mbeya hawana taarifa. Sisi tulitafsiri kama ni kikundi cha wavunja amani hapa mkoani Mbeya, ndio tulivyotafsiri. Ni kikundi kiliandaliwa kuja kuhatarisha amani iliyopo hapa jiji la Mbeya, kwa sababu hawawezi wakafanya tukio kubwa kama lile alafu BAKWATA ya mkoa haina taarifa. Na wamefanya maandalizi ndani ya mwezi mmoja na kurusha kwenye magrupu mbalimbali na wahadhiri watakaotoa mada katika shughuli hiyo. Bado mkoa wa Mbeya walikuwa hawajui, na ndani yake eti ni umoja, eti ni mshikamano. Wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, mashehe wa wilaya, Sheikh Shupavu, kweli ni umoja na mshikamano huo? Lakini wamefanya, wamesema ulikuwa ni kongamano kubwa la kuleta umoja na mshikamano mkoa wa Mbeya. Mimi nitoe tu masikitiko makubwa juu ya hicho kinachoendelea mkoani Mbeya.
BAKWATA kwa wakati mwingine itakosa uvumilivu. Kwa wakati mwingine BAKWATA mkoa wa Mbeya utakosa uvumilivu kuona baadhi ya watu wakidanganya serikali kwamba wana shughuli ya umoja wakati ndani yake ni farka na kutaka kugombanisha Waislamu mkoa wa Mbeya. Lakini katika hafla ile alikuwepo shehe mwenzangu wa mkoa, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, alialikwa na hicho kikundi ambacho hakina mamlaka ya kuwasemea Waislamu mkoa wa Mbeya, kikundi kilichokosa nidhamu ya kidini, lakini wakajiita ni kikundi cha wanaharakati kipo sahihi. Sijajua ni Uislamu upi waliousoma ambao ndani yake una kejeli kwa viongozi. Sijui ni usomi upi ambao umewapa maelekezo ya kutokuwa na nidhamu kwa viongozi halali waliopo madarakani. Sijajua. Na sijajua ni thawabu zipi zinaweza zikapatikana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad. Ndani yake unadharau uongozi halali uliopo mahala husika. Sijajua hizo ilmu wamesomea wapi na kwa mustawa upi, kwamba kuna jambo unaweza kalifanya ndani ya Uislamu likakosa nidhamu na ukategemea kupata thawabu. Akidai ametumwa na mufti kufanya hayo, kwa sababu ndio kiongozi wetu mkuu, sitosema sana nini kilichoendelea kwenye simu yangu mimi na kiongozi wetu mkuu, lakini kuthibitisha kwamba ilikuwa ni kongamano la fitna na kuja kuvuruga mshikamano wa Waislamu mkoa wa Mbeya. Moja kati ya ajenda yao ni kujadili hatima ya ushehe wa shehe mkuu wa mkoa wa Mbeya, wakidhani kongamano hilo, na wapo wanaosema ndivyo ilivyo, wapo na wamekuwa wakijinasibu kwenye maeneo mbalimbali. Huwezi ukapata uongozi kwa njia hizo afu ukawa salama baada ya kupata huo uongozi. Huwezi ukawa salama, na wao wanajua kwa mujibu wa Qur'an. Huwezi ukapata uongozi kwa njia hizo za fitna na uchonganishi alafu baada ya kupata ukawa salama, na wao wanajua huwezi. Kadiri ulivyoingia utatoka hivyo hivyo. Kama utaingia kwenye shughuli za kidini kwa fitna na kuvuruga watu, sina hakika sana kama utakuwa umeingia kwa kheri, utakuwa umeingia kwa shari, na nina uhakika utatoka kwa shari. Wamefanya waliofanya, wamejadili waliojadili, na kila walichokifanya na kila walichokijadili BAKWATA mkoa wa Mbeya inacho. BAKWATA mkoa wa Mbeya ninayoiongoza mimi nisiyeteteleka na makundi ya watu wanafiki, waongo, wachonganishi, wazushi waliovaa mwamvuli wa dini ya Kiislamu ila hali wana tabia za kikafiri na za kishirikina. BAKWATA mkoa wa Mbeya haiogopi makundi ya aina hiyo. Inachukulia kama ni changamoto alizokuwa akizipata Mtume wetu Muhammad alipokuwa anautangaza Uislamu na alipokuwa akipambana na makafiri na washirikina wa pale Maka. BAKWATA mkoa wa Mbeya inaamini kundi hilo lilopo saizi mkoani Mbeya lenye mipango yao kabambe na malengo yao mahususi, kwanza hawatofanikiwa kabla ya kutimiza lengo lao na baada.
Wanaweza wakatimiza wakajua wamefanikiwa. Baada ya hapo, BAKWATA mkoa wa Mbeya inaona watakuwa wameshaingia rasmi kwenye eneo la maangamivu. Kwa hiyo wamefanya, walikuwa na hao wageni takriban siku 3 mpaka 4. BAKWATA tuliendelea kuomba wameingia kwa usalama, watoke kwenye usalama, kwa sababu tulikuwa tukiamini baya lolote lingetokea, hicho kikundi kilikuwa hakina msemaji yoyote. Msemaji angebaki kuwa BAKWATA mkoa wa Mbeya na hasa mimi shehe mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuliendelea kuomba kwamba hizo shughuli zao ziishe kwa usalama, kwa sababu lingetokea la kutokea kundi lao lile, kulikuwa hakuna hata mmoja ambaye alitakiwa kuwa msemaji wa hilo tukio. Mshukuru Mungu, shughuli zao ziliisha salama na wageni wetu, kwa sisi Waislamu sote hapa Mbeya, wakawa wameondoka kwa usalama na amani. Baada ya hapo BAKWATA tulishukuru sana kuliko kama tungesikia jambo lolote limetokea hapa mkoani Mbeya. Ndugu mashehe na viongozi wote, nimeona niligusie hili kwa sababu halikuwa tukio la kawaida. Lilikuwa ni tukio ambalo si la kawaida. Haiwezekani kiongozi wa mkoa fulani uingie kwenye mkoa mwingine na mwenyeji wako hajui. Na ile ilitoa picha kwamba tunao Waislamu hapa Mbeya wa aina gani. Tukawa tumepata picha yote. Mimi ni kiongozi wa Kiislamu tokea 2015. Kwa hiyo lazima pia vyombo vikuulize nini kinachoendelea. Lazima uulizwe, utoe majibu. Si kwa wageni, kwa hao watu tunaoishi nao. Mpaka mmoja wao katika hilo kundi ikaonekana pia labda wafuatilie pia hata uraia wake, kweli ni Mtanzania. Sijui kama aliwahi kuulizwa siku za nyuma au ataulizwa. Ni raia kweli? Sababu ni tabia ambazo si za Kiislamu wala si za Kitanzania katika utamaduni wetu wa kawaida, wa kuwa na kiburi na dharau na jeuri ya mwisho kwa kiongozi halali ambaye yuko katika huo mkoa. Mbona si tabia pia, sio tu si tabia za Kiislamu, lakini mbona pia si utamaduni wala si tabia za Kitanzania. Anapata wapi jeuri hii na mamlaka hii? Anataka BAKWATA Mbeya wajibu. BAKWATA ninayoongoza mimi haikushindwa kujibu kwa wakati, na kama ingejibu kwa wakati, huenda mliokuwa yamepangwa yasingefanyika. Kwa hiyo tukaacha yafanyike hivyo, lakini bado tunasema tunamshukuru Mungu, yalikwenda vizuri. Lakini nisije nikasahau, kwa masikitiko pia makubwa sana, kuna watu ni viongozi wa BAKWATA lakini ni wanafiki, si wa kweli, hawamuogopi Mungu, kana kwamba wakishakuwa BAKWATA basi wao ni watu wa peponi. Na hawa na walenga viongozi wa BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini ni wanafiki na wote wako hapa. Kaimu shehe wa wilaya hii Abdalla Yondo, mwenyekiti kaka yangu Selemani Mwambusi, katibu wa wilaya hii kaka yangu naye Bwana Mtawa Kapalata. Kwenye lile wao walishiriki kila kitu na walikuwa wanajua kila kitu. Pia walishindwa kutufahamisha kinachoendelea, ila walipokuwa wakipigiwa simu na kuulizwa, na sisi tumealikwa tu, na sisi ni waalikwa tu. Huu unafiki Hata Sheikh Mwansasu akitoka madarakani utawasaidia nini? Hata Sheikh Mwansasu akatoka madarakani utawasaidia nini viongozi wa Mbeya mjini hapa? Hivi ni kweli wanadhani akitoka Sheikh mkuu wa mkoa wa Mbeya hivi sasa huo unafiki ndio watauacha? Au wameuanza baada ya Sheikh Mwansasu kuwa madarakani? Nilipokuwa naingia madarakani niliambiwa mashehe waliopita waliapa kwamba Kapalata hawezi kuja kupata cheo. Wakasema hata kama Katanga ni mbaya ni bora. Sitaki kuwataja hao mashehe kwa sababu wengine wameshafariki na Mungu awarehemu. Na hata ukifuata hiyo historia, Kapalata ameanza kuwa na vyeo ni uongozi wangu mimi pale wilayani. Patapata huo ukatibu ni ndani ya madaraka yangu mimi. Fuatilieni kabla mimi sijakuwa madarakani. Katanga ndio amewahi kuwa katibu. Kwa hiyo aliwahi kusema hayo kwamba pamoja na ubaya wa huyu bwana anayosema hapa, mashehe waliopita wakasema ni bora huyu. Inasemekana aliwahi sema hayo maneno kwamba ni bora. Na mimi sitoacha kusema ukweli. Inasemekana kwamba pamoja na ubaya wa huyu bwana lakini ni bora. Na ni kweli pia nilimkuta madarakani akiwa katibu. Maana Sheikh Katanga pia amefanya na mwalimu wangu, shehe wangu, shehe wetu almarhum Sheikh Adam Kasenga. Yeye nimemkuta madarakani huyu bwana. Na yalikoma madaraka yake baada ya mimi kuingia, na ndio huyu bwana pia kupata hizo nafasi. Lakini nilikutana na hizo changamoto. Kwa nini nimetoa mfano? Hao hao hapa Mbeya mjini wamekuwa ndio wanafiki wakubwa, wachonganishi wakubwa, ndio viongozi na vinara wa kuidhalilisha BAKWATA mkoa wa Mbeya. Wamekuwa viongozi na vinara kuhakikisha Sheikh Mwansasu anadhalilika ili furaha yao itimie. Sasa walionitangulia walikuwa wanakwenda pembeni, sio utawaona tena duniani, wanakwenda kaburini. Mimi sasa inaonekana baadhi ya Waislamu na BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini ina shauku sasa niwe pembeni lakini niwe mzima. Takuwa pia nafikiri ni shehe wa kwanza kukaa madarakani miaka 15, alafu kuna watu wanatamani uwe pembeni, lakini pia inshallah ukikutana nao njiani salamu alaikum iendelee. Endeleeni kuliombea sana kwa Mungu liwe hivyo, na nyie pia muendelee kuniombea sana kwa Mungu kwamba na mimi niwe mzima, sababu pia nitakuwa navunja rekodi ya kuwa pembeni na huku ni shehe mkuu wa mkoa wa Mbeya mstaafu. Kwa hiyo Mbeya mjini walishiriki lile kongamano, lakini walikuwa wakiulizwa wote, na sisi tumealikwa, lakini ni viongozi wa baraza, sisi wa mkoa hatujui hilo, na wao walishiriki. Na inawezekana waliokuwa wanasema kwamba mkoa hatujawaona hata mmoja, hawataki umoja na ushirikiano, inawezekana ni kweli baada ya kuona uongozi au safu ya BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini wapo kwenye kumpokea mgeni na wageni wetu, wapo kwenye harakati zote wakati wako hapa Mbeya mjini wakila chakula pamoja mpaka kuondoka. Inawezekana mgeni akasema mkoa ndo wamegoma, mbona wilaya wapo na wanasema wao wamealikwa. Kwa hiyo hiyo ndio hali wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kuhusu Mbeya mjini.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaitwa Ali Hassan Furukutu, ni katibu Wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya, na mimi pia kama majukumu yangu yanavyoniruhusu ndio katibu ninaitisha vikao kwa idhini ya mwenyekiti, ambaye mwenyekiti wa baraza mkoa ni Sheikh wa mkoa. Ningependa tu nitoe taarifa kama mtendaji mkuu wa ofisi ya Waislamu katika mkoa kwamba taarifa zilizoongelewa na Sheikh wa mkoa Sheikh Mohamed Ali Mwansasu ni sahihi kabisa. Baraza mkoa wa Mbeya halina taarifa juu ya ujio wageni waliokuja kwa barua wala kwa simu wala hata kwa kuonana tu na mtu na kupewa taarifa. Kwa napenda kuthibitisha hilo kwamba BAKWATA mkoa wa Mbeya haikuwa na taarifa namna yoyote toka ugeni umefika mpaka unaondoka, hata kupigiwa simu hakuna taarifa yote iliyopo. Ila tu tunasikitika kwamba na kiongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum alikuwemo katika msafara, hakupata nafasi hata kuwasiliana na Sheikh wa mkoa, lakini kwa kweli taarifa yote hatuna mpaka leo hii tunavyozungumza. Asante sana.